Nilisikia pasta mwingine, sijui alikuwa anatoka wapi, sitaki kutaja mahali anatoka. Ati mmeketi hapo mnaambiwa pokea gari, pokea nyumba, nenda ukafanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kiwango chake cha kuelewa. Huwa anawaita wadaktari ambao si madaktari, wako kwenye idara yetu kwa sababu walienda chuo cha Biblia. Wao wako kwenye mahospitali yetu na wameketi kwenye viti vya hospitali kwa sababu walienda kwenye chuo cha Biblia, lakini they are not real doctors. Anafundisha kitu ambacho hata yeye mwenyewe haelewi. Yesu akamwambia Peter, I will make you a fisherman, you will fish men. Do you want to tell me Yesu Kristo aliketi akiwa anagonga gonga utaanza kuvua watu? Na waomba nyinyi watu wa Mungu tukomae kiwango kwamba daktari muongo akianza kupeana madawa ya uongo mnakataa. Mhubiri asielewa anahubiri nini, badilisha channel. Kula chakula cha kiroho kinachofaidi nafsi yako na roho yako. Yesu akasema itamfaidi nini mwanadamu kupokea ulimwengu wote na apoteze nafsi yake? That is how the soul is important, very important. Anayesema ukiambiwa I give you a piece of land, I give you business prosperity in Kampala, anacheka na yeye ni mchungaji. Usimdharau, ni kiwango chake cha kuelewa kimefika hapa. Hajui hata his profession. Ukimuuliza umesomea nini, anakwambia nimesomea theolojia. Hakuna sehemu kwa Biblia imeandikwa theolojia. Ushawahi kutana na andiko theolojia kwa Biblia? Hakuna, mimi sijawahi kutana nayo. It is a study course in the education system. It is not in the spiritual system. It is a career. Unaweza kusomea theolojia na ukafundisha kwenye university. It is like literature. Umesomea literature na unafundisha kwenye university. It is like studying business. Umesomea business mpaka ukawa na masters in business administration. Nikikupa tomato uuze, hautauza, utaanguka, lakini unajua kuifundisha.